Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda kwa haraka kidogo, then ni preach kidogo. Kwa hiyo ukitaka kuangalia historia ya ufufuo kidogo, unajua Ukristo sio kujua historia. Ukristo ni maisha ya kuishi. Kwa hiyo nakupa kidogo, kama unasinzia sema amen. Mwambie, hebu mgeukie mwenzako. Mwambie pastor anaanza kuhubiri, not hata dakika moja haijapita. Amen. Hata kama umelala kwenye, najua kuna manesi, kuna walinzi, kuna watu ambao tofauti tofauti mnatoka night shift, lakini nakupa moyo kwamba Mungu akubariki. Umeona ni vema kuwepo kwenye ibada. Hebu mpigie makofi mtu wa namna hiyo. Najua ni nguvu, najua kuna watu wanafanya airport, wanafanya kwenye shughuli za unesi, wanafanya kwenye night shift, lakini Mungu amekutia nguvu. Amen. Umekesha lakini umesema lazima niwepo kwenye nyumba ya Bwana. Ni vizuri, nakupa pongezi. Ni vizuri muone mtu anadoji lakini kidogo, lakini yupo kwenye ibada kuliko kusema nisingeweza kufika kwa sababu ya hali fulani fulani. Lakini sasa kama una upendo, ukiona anadoji, hebu mshtue, mwambie ndo tunaanza. Hebu mgeukie basi. Usimwogope. Amen. Haleluya. Kama una upendo wa Kristo, mwambie usidoji, kaa vizuri. Amen. Amen. Mwambie kaa vizuri. Haleluya. Ukitaka kujua historia ya ufufuo kidogo, hebu soma Mathayo 27, mistari michache. Sio mahubiri. Nataka kukupa feedback kidogo ya kufufuka kwa Yesu. Lakini kiini kikubwa nataka uone nini wewe mtu gani, wewe ni mtu gani katika Yesu Kristo. Katika Mathayo sura 27 ule mstari wa 51, Biblia inasema kifo cha Yesu na kufufuka. Hii mistari imecombine. Kifo cha Yesu ule mstari wa 51 na mstari wa 54 ni combination. Kuna vitu viwili, kuna kifo, kuna kufufuka. Hiyo mistari lazima uziangalie vizuri. Amen. Hapa Biblia inasema hivi, Mathayo sura 27 mstari wa 51. Anasema natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Hapa tunaelezewa kitu ambacho kilitokea siku Yesu, ambayo ni celebration ambayo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, ambayo Yesu alipokata roho, nini kilitokea? Bwana asifiwe. Kama unasikia punga mkono wako namna hii. Nikupe historia kidogo alafu tuende kwenye nani. Anasema natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Hebu sema makaburi yakafunuka. Sema makaburi yakafunuka. Amen. Sasa kinachoendelea hapa kinaelezea mstari huu, kinaelezea Yesu alipofufuka kilichotokea. Kama unanisikiliza sema amen. Yesu alipokufa msalabani, mambo mawili, mambo mengi yalitokea. Pazia la hekalu ambalo lilikuwa linatenga patakatifu na patakatifu likapasuka katikati. Kwa hiyo patakatifu patakatifu pakaonekana. Yaani ni njia ya kumwendea Mungu ikapatikana, ikaonekana moja kwa moja. Hilo jambo la pili. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kukawa na earthquake. Kukawa na tetemeko kubwa sana. Miamba ikapasuka. Jambo la tatu, miamba ilipopasuka, makaburi yakawa wazi. Hebu sema makaburi yakawa wazi. Sema makaburi yakawa wazi. Na nielewa? Ndani ya makaburi kulikuwa na miili ya watu, lakini ilikuwa imelala. Makaburi yakawa wazi. Sasa sikiliza huo mstari huo hapa hapo, anasema hivi.
Makaburi yakawa wazi, makaburi yakafunuka. Sasa angalia hapo, anasema ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Sasa iliinuka siku gani? Sio siku Yesu anafufuka, siku ya alipofufuka katika wafu, ile miili ikachukua uhai. Bwana Yesu sasa. Haya sio mambo ya kiroho. Watu waliokuwa wamekufa watakatifu, uzima ukawaingia siku Yesu anafufuka. Nataka uelewe, Paulo hakuwa anaandika mambo anaposema tulifufuliwa pamoja na Kristo, zilikuwa sio mambo ya idea. Na wewe ungekuwa umekufa zamani kabla Yesu hajarudi, siku hiyo na wewe ungefufuka live. Bwana Yesu sasa anasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini. Hebu naomba tusome pamoja huu mstari wa 53. 1, 2, 3, twende. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Yesu anafufuka, watu wakafufuka. Sasa kuna waliofufuka kimwili, sisi tulifufuliwa kiroho. Sawa? Yaani siku hiyo Yesu anakufa, anafufuka, kafufuka naye. Sasa muogope mtu aliyefufuka, mheshimu. Bwana asifiwe. Kila mwana wa Mungu alifufuka pamoja na Kristo Yesu. Sasa watu wa Agano Jipya, yani tunaamini, lakini mpaka ufunuliwe katika roho. Ila watu wa Agano la Kale, akina Daudi, walifufuliwa wakauingia mji. Hey, Daudi yule. Hey, waliokuwa wamelala watakatifu walifufuka pamoja naye. Miili ya watakatifu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hii ni historia ya ufufuo. Na ukitaka kuangalia sehemu nyingine ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Kuna watu wengine, sio kila mtu anasoma Biblia. Kwa hiyo ni vizuri kumpa education. Naposema kufufuka kwa Yesu, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 mpaka 11. Nasoma kwa haraka kidogo. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nimesema Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kwanza mstari wa 3 mpaka 15 mpaka 11. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Yesu aliwatokea zaidi ya watu 500 baada ya kufufuka kwake, proving that he is alive. Kuhakikishia wengine aliwaambia, haya tule, leteni chakula, Anafikiri labda huyu ni mzima. Sasa mzima hana damu na nyama, nishikeshikeni. Aliwapruvia siku 40 zaidi ya watu 500. Amen. Mstari wa 6. Na baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi. Wakati Paulo anaandika nyaraka hizi, wengi walikuwa hawajafa. Walisema tumemuona Bwana, tumemuona. Ndio maana watu wale walikuwa wanahubiri injili kama vichaa. Anasema tuue, fanya lolote, Yesu tumemuona yu hai. Na kweli wafu wanafufuliwa kutoka kwa wafu. Tumemuona ambaye ni limbuko la waliolala. Tumejua kwamba kifo sio mwisho wa maisha. Mlimtesa, mkamuua, mkamtundika, tulishuhudia. Leo hii hata kama nasinzia kanisani, lakini yu hai. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 7, twende kwa pamoja, 1 2 3, twende. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote. Amen. Aliwatokea mitume wote. Kwa nini anasema baadaye akamtokea Yakobo? Yakobo alikuwa ndugu yake wa kunyonya. Yesu alikuwa na ndugu. Yusufu sio kwamba alizaa, na Mariamu alizaa Yesu peke yake. Kulikuwa na ndugu wa kunyonya. Tunayasoma wapi? Katika Yohana sura ya 7. Yesu alikuwa na ndugu zake wa kunyonya. Tena wametajwa. Wako watano, wengine ni wadada, wengine ni wakaka. Wakaka mmojawapo ni Yakobo ndugu yake Bwana, na Yuda alikuwa ni ndugu wa Yesu kabisa, ambao walizaliwa na Yusufu. Amen. Na baada ya Yesu kufufuka ndipo ndugu zake hawa wadogo zake walipoamini kwamba du, kumbe ndugu yetu Bwana ni Mungu. Ndipo walipookoka. Kwenye Yuda Biblia inasema Yuda ndugu yake Bwana, sio mwanafunzi wake Bwana. Yuda ndugu yake Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko mstari wa ngapi? Wa 7. Anasema baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote. 8. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi. Na mwisho wa watu wote alimtokea ya Paulo. Lakini sasa hajaishia hapo, alikutokea wewe. Amen. Alikutokea wewe. Leo na sisi Yesu alitutokea kwa Roho wake Mtakatifu akatuokoa. Okay, angalia vizuri mstari wa 9. Bwana Yesu sasa. Mstari wa 8 anasema na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Amina. 9. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. 10. Lakini kwa neema ya Mungu. Hebu sema kwa neema ya Mungu. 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 Biblia inasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, ni kwa neema ya Mungu. Hebu huku nisikie, kwa neema ya Mungu, lakini kwa neema ya Mungu. Hebu sema kwa sauti tena. Hebu tusome makanisa lote. Nimekuwa kama nilivyo leo. Bwana Yesu sasa sema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa mtoto wa Mungu. Wapendwa, kuwa mtoto wa Mungu si kwa sababu ya kile ulichokifanya, ni neema. Neema ni zawadi, ni kile ambacho Mungu ameshughulika mwenyewe na kukufanya wewe kuwa. Amina.
Amen. Nipungie mkono wako namna hii. Ukimwona mwenzako apungi mkono wa kiinjilisti, mwambie punga mkono wa kiinjilisti hivi. Asante dada Naomi, naona unapunga mikono yote miwili. Punga mkono wa kiinjilisti namna hii. Haleluya. Sema lakini kwa neema ya Mungu nimefanyika mtoto wa Mungu. Haleluya. Paulo anasema naliliudhi kanisa, nilifanya mambo ambayo kwa kweli nilistahili jehanamu, lakini kwa neema ya Mungu, kwa upendo wa Mungu, kwa upendo wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni historia kidogo ya ufufuo. Angalau ukisema hivi ufufuo imeandikwa wapi? Ili jambo liko wapi kwenye Biblia? Hiyo ni historia yako. Sasa acha nihubiri kidogo. Hebu mwambie jirani yako, acha mchungaji ahubiri kidogo yanayotuhusu. Amina. Acha nihubiri kidogo. Hayo ni historia, angalau umepata kujua. Pasaka ni kuhusu kufufuka kwa Kristo Yesu. Na ilikuwa sio kinyemera, sio kimya kimya. Aliudhihirisha ulimwengu. Unajua unaposema kalenda leo ni tarehe ngapi? 20 mwezi wa ngapi? Wa 4 mwaka 2025. Maana yake nini? Hiyo kalenda ya dunia nzima ni baada ya Kristo kuwepo hapa duniani. Sio kwamba dunia iliumbwa miaka 2025. No. Ni kalenda nzima imechukuliwa, ni historia ya dunia tangu Kristo amekuja duniani. Historia iliweka alama pale, wakaanza kuhesabu. Kwa hiyo miaka 2025 na leo si siku gani ndizo Kristo alikuja duniani. Sio kwamba miaka 2020, miaka 2025 ndio kuumbwa kwa ulimwengu. Ni kalenda ya dunia imeanzia pale. Ameweka alama baada ya Yesu kuzaliwa na kufufuka dunia nzima. Ndio maana ni historical. Yesu ni historia wa ulimwengu. Bwana Yesu sasa, hata kama umwamini tu, kalenda yako inakwambia. Usifikiri kalenda ile imesema pale ni kwa sababu ni kwa sababu ya Kristo tangu anakuja duniani. Dunia nzima ikaanza kuhesabu tangia hapo. Ni miaka 2025 Kristo tangu alikuja duniani. Lakini sasa naomba angalia neno sasa. Wakorinto wa pili. Sasa nihubiri ujumbe kidogo. Amen. Nataka nihubiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto anasema mstari wa kanisa la Victory sio mstari wa kanisa la Victory. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16, 17, 18. Wakorinto wa pili. Biblia inasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16, 17, 18. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Wapendwa, hatumjui Yesu Kristo kwa jinsi ya mwili. Ukitaka ufurahie Pasaka na kumuona Mungu, usimshangilie Yesu kwa jinsi ya mwili, hautabarikiwa. Hatumjui Yesu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu siku ya Ijumaa hawakula nyama, wanasikitika pamoja na Yesu. Na siku ya Alhamisi walinawishana miguu. Yaani tafsiri yao yote Yesu katika mwili. Leo wanasherehekea kweli kweli, nguo mpya, pilau, amefufuka kweli kweli. Kila kitu wana tafsiri yao. Lakini Biblia inasema hivi, hata imekuwa sisi tangu sasa. Hebu sema sisi tangu sasa. Hebu sema sisi tangu sasa. Hebu sema sisi tangu muda huu. Hatumjui Kristo kwa jinsi ya kimwili. Hatumtambui Yesu kwa jinsi ya kimwili. No. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, hata kama tuliokoka kweli kwa jinsi ya mwili, tukasema jamani, mpokee Yesu, pokee Yesu, hatukujua kilichofanyika. Jamani, nimeokoka leo, okoka leo, tukaongoza sala ya toba, mpokee Yesu, tukampokea Yesu, tukaongoza sala ya toba, tukajua Yesu ametusamehe, dhambi zetu zimechukuliwa. Ni kweli zilichukuliwa, lakini natakiwa tusimjue Yesu kwa jinsi ya kimwili. Anasema hivi, ingawa tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa, hebu sema lakini sasa. Sema lakini sasa. Hatumjui hivi tena. Hatumjui hivi tena. My God. Thank you. Hallelujah. Hatumjui Yesu kwa jinsi ya mwili. Alikufa ndio, akafufuka ndio. Yuko wapi sasa? Hatumjui Yesu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 17. Mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa 18 anasema lakini vyote vyote, hebu sema lakini vyote. Sema lakini vyote. Sema lakini vyote. Haujasema. Sema lakini vyote. Sema lakini vyote. Sijui Kiswahili ni kigumu, basi ngoja nikuletee Kirundi. Sema lakini vyote. Maana vyote nafikiri kuna ugumu fulani. Warundi wanasema lakini vyose. Nafikiri inaweza ikawa rahisi kwako. Ulimi unaweza mlaini kidogo. Vyote, vyose. Amina. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Kuna vitu ukisikia Yesu amechukua magonjwa yako, Yesu amechukua laana zako, Yesu amechukua umaskini wako, Yesu amechukua mauti yako, Yesu alichukua na amekupa. Vinatoka wapi? Vyatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba mtu mmoja asimame. Jana nilienda na watoto wangu supermarket. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba mtu mmoja asimame kuonyesha kile kilichotokea jana. Au hata wewe njoo, njoo, thank you. Jamani, hamna kujitolea. Najua na yeye hii. Jitolee basi. Nikisema njoo watu wawili watatu, Njoo. Njoo watu wengine wawili. Kwa nini hatujiamini? Kimbia kama mshale mpaka mzee George Kabwa. Ngoja, ngoja, ngoja yani. Ngoja, utasababisha hata vijana waondoke duniani kabla ya wakati. Hebu yani vijana mko wapi wenye nguvu? Nataka vijana. Mpaka wewe mzee wewe miaka 50 zaidi. Hii ni dalili mbaya. Kuna kitu mtapinduliwa. Bwana asifiwe sana. Mko wangapi? Wanne. 1, 2, 3, 4. Kila mmoja achukue mkoba hapa. Chukua mikoba hii. Beba kila mmoja, beba. Beba wewe unaangalia woga. Wewe beba. Yoyote. Amina. Sikiliza Yesu alichokifanya kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hapa tuchukue, tuko supermarket. Sawa sawa. Huyu ana kilo 10 za mchele, huyu ana nini? Sema na wewe basi nikupe ofa. Sukari. Sema na wale mabinti wadogo wadogo wanavyopenda. Chocolate nini? Na huyu ana nini? Yogurt nini? Wanajua. Huyu ana yogurt, huyu ana na nini, huyu ana nini? Ngoja niwaulize wenyewe wanajua. Wewe ice cream. Haya, amebeba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wewe umekwenda, hii Kristo alichokifanya. Hawa wamebeba vitu. Sawa? Tuko supermarket kubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Mimi nafika kwenye account hapa. Sawa sawa? Kwenye huyu mtu wa account. Sawa mama? Sawa sawa. Hebu leteni. Weka hapa. Weka hapa, yeye anaanza kuhesabu. Wewe weka tu hapo. Mashine inaanza kuhesabu. Mama anaanza kuhesabu. Sawa sawa. Nyie mmekaa hapo. Kahesabu. Mama shingapi? Bidhaa hii. 80, 35, hii 120,000. Sawa mama, asante. Wewe usijali. Unajua kuna watu yani, haya. Kwanza kuwa na noti mpya ni neema. Haleluya. Imelipa. Sawa? Ishalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Nyie chukueni vitu vyenu. Chukua, nenda. Nenda. Hawa kwa nini wamechukua hivi vitu? Niweze? Ni wababe. Kwa nini wamechukua? Kwa nini wamelipa? Wamefanya nini? Wana deni? Wanadaiwa? Kwa nini wanafurahi? Wanaenda kufurahia, wanaenda kuhuzunika? Sasa unajua kuna vitu katika wana wa Mungu haviingii kwenye akili na havipokelewi kwenye ufahamu. Tunaweza tukaimba Isaya 53 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Hakika aliyachukua masikitiko yako, alilipa deni ya dhambi zako, alilipa deni ya mauti yako.
kitu kwa ajili yako. Amekupa bure. Sasa lakini lazima tutumie common sense kidogo. Lazima tutumie akili jamani. Haya mambo ya kuamini amini tu. Alichukua, alikulipia. Ndio maana Paulo anasema kwa neema yake nimekuwa hivi kama nilivyo leo. Si kwa sababu ya kile nilichokifanya, ila kwa ajili ya huyu aliyelipa niko hivi leo kama nilivyo leo. Shangilie basi, mpigie makofi Yesu aliye hai. Mama, nimelipa deni. Nimelipa yote. Na Baba, Yesu alilipa wapi? Kwa Baba. Yaani huyu ni Baba. Yesu analipa kwa Mungu Baba. Anasema Baba, huyu nimemlipia deni lake. Huyu sio mgonjwa tena. Sasa naomba nisikilize vizuri. Mama, mimi nimelipa. Yaani kila wakati Mungu anaangalia lile, yani malipo. Anaangalia hawa. Yesu anakuja anasema, Baba, si nilishalipa? Mungu ni Mungu wa haki. Deni lililipwa complete. Madeni yetu yalilipwa. Sasa naomba mnisikilize. Hebu fungua kidogo kwenye Mathayo. Fungua kwenye Mathayo. Mathayo 21. Haya ndiyo maisha yetu yalivyokuwa na kila ambacho kimetokea tangu Yesu. Kuna mambo Yesu alikuwa anayafanya kama the parable, lakini it is a reality kwa ajili ya maisha yetu kama mifano. Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya kila mmoja wetu. Kama unasikia punga mkono wako namna hii. Rose, upo? Bwana Yesu sasa. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya kila mmoja wetu. Mathayo sura ya 21. Unawezekana wakati mwingine nimekuambia na naomba kwa jina la Yesu. Ijumaa, Jumapili iliyopita kuna watu walikuwa wanakwenda na matende na matawi na nini, lakini kila kitu Yesu alichokifanya, go into the spirit, nenda katika roho, utafsiri mambo kwa namna ya kiroho, utaona Yesu alichokutendea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Juma moja kabla ya Yesu hajafufuka, aliamuru wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkamfungue punda na mwanapunda. Unajua kihistoria, punda kihistoria ni mnyama ambaye anabebeshwa mizigo. Ni mnyama wa kubeba mizigo. Farasi kihistoria ni mnyama sio wa kubeba mizigo, ni farasi ni mnyama wa kubeba wanadamu na hata wafalme na malkia. Sasa nataka nikueleze kwa nini Yesu hakupanda farasi na akapanda mwana punda. Alikuwa anataka kutuonyesha maisha ya mwanadamu yalivyofungwa. Hebu twende hapa uangalie Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka 14. Niende kwa haraka na Mungu atusaidie. Anasema hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia. Hebu sema, Yesu alituma wanafunzi.
Sema Yesu anatuma wanafunzi. Amen. Yesu alituma wanafunzi. Amen. Mstari wa pili, enendeni mpaka kijiji kinacho wakabili, na mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Wafungueni hao punda mniletee. Wafungueni hawa punda ambao mwenye punda hao amewatumia muda mrefu pasipo kuona yani anajua ni wa kufungwa, ni wa kubebeshwa mizigo, ni wa kufungwa, ni wa kubebeshwa mizigo, ni wa kufungwa, ni wa kubebeshwa mizigo. Yesu akasema nimekuja, nimekuja, fungueni punda na mwanapunda, fungueni punda na mwanapunda, fungueni punda na mwanapunda, niletee mimi, ninajua matumizi nitakayotumia. Ametumika kubeba mizigo, lakini hatatumika tena kubeba mizigo, atatumika kumbeba mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Nasikitika sana kwa mtoto wa Mungu yeyote ambaye zamani tumeteswa na shetani, tumebebeshwa mizigo, tumeteswa kwa namna hii, alafu Yesu anakuokoa. Bado unaweza ukakubali kwa hiari yako utumikishwe na shetani wakati Mungu amekuita na kukuingiza kwenye utukufu wa ajabu. Wewe a donkey. Mungu akasema na kuchukua, niletee hiki chombo kisichokuwa na jina, niletee hiki chombo kisichokuwa na sifa, niletee hiki chombo ambacho kimedharauliwa, niletee hiki chombo ambacho kimetumika muda mrefu, hakina, kila mmoja anakiona hakifai kufanyika kuwa chombo. Bwana akafanya makao. Biblia inasema hatumjui Kristo kwa namna ya kimwili tena. Hatumtafsiri Yesu kwa jinsi ya kimwili tena. Sifa. Ulikuwa punda ambayo ulikuwa unabebeshwa mizigo. Leo Yesu amekuita, amekaa ndani yako, umbebe Yesu kwa ajili ya mataifa yote, alafu utoe mwili wako, utoe mwili wako kuwa kichaka cha shetani. Ni ujinga wa namna gani? Ni aibu ya namna gani? Binti Rose. Bwana asifiwe. Hebu heshima Mungu aliyoweka juu ya maisha yako ipokee kwa moyo wa shukrani. Punda ambaye hakuwa na sifa. Soma maandiko, atakusaidia. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, maisha ya aibu yamepita, maisha ya kunyanyaswa na shetani yamepita, maisha ya kuonewa na ibilisi yamepita, maisha wewe unamilikiwa na mfalme. Hii heshima Mungu aliyoweka maishani mwako. Biblia inasema hivi, oh my God, enenda mpaka kijiji kile mnachokabili. Anasema mara mtaona punda na mwanapunda amefungwa, amefungwa, mfungueni mleteni. Mstari wa 3 anasema, na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anamhitaji. Mtu akiwauliza kitu, sema Bwana anamhitaji. Umehitajika na mfalme. Umehitajika na mfalme. Umehitajika na mfalme. Bwana anamhitaji, na mara huyo atawapeleka. Mstari wa 4 anasema haya yote Yamekuwa. Hebu sema haya yote yamekuwa. Sema haya yote yamekuwa ili litimie neno. Sijasikia. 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 Sema hayo yote yamekuwa. Sema haya yote yamekuwa. Sema haya yote yamekuwa ili litimie neno. Warumi 8 mstari wa 15 anasema hatukupokea tena roho ya utumwa, bali roho ya wana. Mungu alikuja kututoa kwenye utumwa. Yesu alikuja kututoa kila mmoja kwenye utumwa wa kutumikishwa, kubebeshwa mizigo, maroho yaliyokuwa yanatuonea, maisha ambayo tulikuwa tumefungwa. Sema mfungueni mwanapunda, punda na mwanapunda. Bwana Yesu sasa, mleteni kwangu, ninajua matumizi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 4, haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni. Hebu sema mwambieni binti Sayuni. Unajua binti Sayuni nani? Kanisa. The Church of Christ. Mwambieni kanisa. Liambie kanisa. Na leo niko kuambia. Amen. Yesu akasema mwana wa Mungu akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Yohana 8 mstari wa 31 32. Mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. We have been set free. Tumewekwa huru. Hallelujah. Kufufuka kwa Yesu ni kututoa kwenye kila kifungo na kutuketisha pamoja na Kristo, kama ilivyoandikwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka 6. Anasema tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye, na tunatawala kwenye ulimwengu wa roho pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia hapa inasema, hebu soma mstari wa 5. Anasema mwambieni binti Sayuni. Yaani binti Sayuni, kanisa linafananishwa na bibi harusi. Amen. Liambieni kanisa, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Yaani Yesu anaingia, amepanda ndani ya watoto, amepanda ndani ya kila mmoja, ameingia. Kristo ameingia ndani ya kila mmoja wetu. Yesu anatembea, yuko ndani yako. Bwana Yesu sasa. Hatumtambui Yesu tena kwa jinsi ya mwili. Hivi unajua Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 inaposema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, haizungumzii katika mwili. No, inakuzungumzia hivi: Roho wa Kristo aliyekuwa ndani ya Kristo miaka 2000 iliyopita, akifufua wafu, akitakasa wenye ukoma, akiponya watu, hiyo roho ni ile ile ilikuwepo, ipo na itakuwepo na iko ndani yako. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Roho wa Kristo ni yule yule. Ndio maana katika Warumi sura ya 10, no, Warumi sura ya 8 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, mtu awaye yeyote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo sio wake. Sasa jamani, hebu kanisa nipungie mkono namna hii. Nipungie mkono namna hii. Nipungie mkono namna hii. Nipungie mkono wako namna hii.
Nipungie mkono wako namna hii. Hujanipungia, sijaona. Unajua ukielewa mambo haya, wivu wa Bwana utakula ndani yako. How comes you have the Spirit of Christ? Inakuwaje una roho wa Kristo? Jina la Bwana libarikiwe. Ukishakuwa na roho wa Kristo, acha niingie kwenye. Ukishakuwa na roho wa Kristo, na wewe umempokea roho wa Kristo, na Kristo anakaa ndani yako, ni wakati wa kubadilisha maisha yako. Amen. How can you change your life? Inawezekanaje ukabadilisha? Unajua, ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, kuna level. Hebu sema kuna level. Sema kuna viwango. Nisikilize. Sema kuna viwango ambavyo Mungu anataka uelewe. Nisikilize. Sema kuna viwango ambavyo Mungu anataka uvielewe. Nataka unisikilize vizuri. Maombi yanatusaidia. Maombi. Ukisikia kwamba tunatangaza, jamani tuna honeymoon. Honeymoon, si unaelewa kanisa letu eh? Honeymoon ya Bwana Yesu, tuna siku 3 za kuwa na honeymoon, yani kuwa karibu zaidi, yani kusikiliza zaidi kutoka kwa Bwana, kujiweka katika hali ya utulivu. Unaweza ukawa kwenye honeymoon na Bwana Yesu ukafungwa na kuomba siku 3, siku 7, siku 40, no problem, siku 21. It's okay, ni muda wako wa utulivu pamoja na Bwana. Ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri mno. I do, na hata mimi nafanya na napenda. Lakini nataka nikwambie maisha ya kila mmoja wetu, hilo ni jambo moja, kuwa na Bwana na kustarehe na Bwana na kumsikiliza Bwana. Lakini kuna siri, unapotaka maisha yako yabadilike, si kwa kukaa mbele za Bwana muda mrefu. Naomba nisikilize vizuri. Mimi ni mwombaji na napenda kuomba. Maombi ni chakula changu, mke wangu ni shahidi. Mimi saa 8, saa 9 waga siko kitandani kila siku. Bwana Yesu sasa, napenda kuomba kuliko maombi ni chakula changu. Maombi ni chakula changu. Lakini nataka nikwambie, maombi hayatabadilisha hali yako ulionayo. Kukiri kwako ndiko kutabadilisha hali ulionayo. Unanielewa? Kukiri kwako. Unajua the Bible, Biblia iko so systematic. Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema kwa moyo mtu uamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kukiri mtu anasema na kupata wokovu. Maisha hauyabadilishi situation yako yoyote, any situation, hali yoyote unayotaka kubadilisha, unaibadilisha kwa kuamini kile Mungu alichosema juu yako na kwa kuanza kutamka. Vyovyote leo ulivyo ni vile ambavyo uliamini na kutamka. Humu nikiuliza ndani ya humu ndani ya kanisa, wangapi wamejenga nyumba? Wangapi wamefanya kitu? Wangapi wanafanya biashara? Wangapi wameenda shule? Wangapi wamesomesha shule yao watoto fulani? Wangapi wanafanya kazi? Kila mmoja utakachokuja kuniambia, niliamini na nikaanza kusema. Si ndio hivyo? Niliamini. Mimi nakumbuka nikiwa na mtoto wa miaka 4. Wenzangu, mke wangu aga anacheka. Wenzangu akicheza hivi, sasa mimi nitakuwa polisi, mimi nitakuwa hivi, mimi nitakuwa dereva, mimi nitakuwa, tunacheza na watoto. Mimi ukiri wangu, mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu. Nikiwa na miaka 4, mimi nitamtumikia Mungu. 4 years. Najielewa, nakumbuka nitamtumikia Mungu. Moyo wangu uliamini hivyo na kinywa changu kikakiri hivyo. Amen. Na nilipomaliza la 7 tu, wazazi wangu wakasema huyu mtoto huyu kila siku. Kwa hiyo wakasema ngoja tumpeleke seminari.
Maana ndicho kitu ambacho kiko ndani yake. Ndicho kitu, sio kulazimishwa. Na huko huko seminari nikakutana na Yesu. Huko huko. Unachokiamini. Jamani, nitajenga nyumba, nitajenga nyumba. Kuna mtu akiwa na nyumba moja anawaza vyote vimeisha. Utakufa na nyumba moja. Lakini ukisema, lakini tunatakiwa tuwe na nyumba ya pili na nyumba ya tatu. Yesu amesema, si mtu ukiniacha, ukinitumikia, sio ukiniacha, ukinitumikia. Amen. Ukaishi kwa ajili yangu, nitakupa mara 100. Lakini hapa duniani tukiwa na nyumba 100 atatuita Freemason. Freemason ameinuka. Sasa Freemason ameinuka. Bwana sasa hiyo nitakubariki mara 100. Mimi mara 100 sijui anaiwekaga wapi. Nitakupa wazazi mara 100. Nitakupa wazazi mara 100. Nitakupa ndugu mara 100. Nitakupa viwanja mara 100. Nitakupa ndugu mara 100. Ukiishi kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Ila kuna maneno kwa sababu watu hawayasikii, kwa hiyo hawayaamini. Ukiwa na bodaboda mbili wanasema huyu amekuwa Freemason. Lakini Mungu alisema mara 100. Sasa mara 100 ukizidisha mimi sijui ni ngapi. Amen. Anyway, lakini point yangu ni hivi. Ukiamini kwa moyo wako, hilo ni moja, na kukiri kwa kinywa chako, ukiri kile ambacho unataka kusema. How can you possess? Inawezekanaje? Kila mmoja mwana wa Mungu unatakiwa ubadilishe hali. Kama unataka kubadilisha hali yoyote, ni kwa kuamini kwa moyo na kwa kukiri kwa kinywa. Amen. Change. Tunapozungumzia ufufuo, fufua benki yako account, fufua biashara yako, fufua ndoa yako, fufua kila kitu. Utafufuaje vilivyokufa? Utafufuaje? Vinafufukaje? Mungu ametuonyesha hekima kwenye Ezekiel 37. Mungu akamchukua Ezekiel akamweka juu, akamuonyesha hii mifupa inaweza ikaishi, vitu vilivyokufa. Nguvu ya ufufuo. Tumefundishwa namna ya kupossess. Fufua mambo yako, roho yako na kila kitu. Hata leo kama umeingia kwenye ibada hii, unataka kufufuka katika wafu, hujampokea Yesu, roho yako inataka ifuke. Ni kwa namna gani? Kwa kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na Mungu Baba akamfufua katika wafu, na kwa kukiri kwa kinywa chako na kusema Yesu, leo hii karibu moyoni mwangu, ufufuo unaanza kwa kuamini na kwa kukiri. Amini na ukiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufufuo unaanza katika moyo wetu. Simjui Yesu Kristo kwa jinsi ya mwili. Bibi Irene, unaamini una roho wa Kristo ndani yako? Unaamini una roho wa Kristo ndani yako? Wangapi wanaamini kwamba ndani yao wana roho ya ufufuo, roho wa Kristo aliyefufuka? Usipunge mkono wako kidini kidini. Nataka kama okay, are you believing? Are you a believer? Wewe ni muamini kwamba Kristo yuko ndani mwangu? Do you have a confidence? Una ujasiri? Ngoja tumalize ibada, nitajua tu. Mchungaji, biashara yangu naona kama inarogwa. Inarogwaje? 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 Umepewa, Biblia inasema fukuzeni pepo. Hayo ndio mamlaka uliopewa. Umepewa mamlaka. Pepo mchafu ng'oka. Sasa wachawi unawakimbia wewe, baadaye akukimbie wewe. Mama Witi ni shahidi. Nilipoingia kwenye kijiji cha Kanyigo, mzee mmoja shehe walinipa lift. Wakasema, kwanza waliniambia, akasema walinipa lift. Bwana subiria basi. Mzee yule mzee nani? Yule aliyekufa kule Kigarama yule. Alikuwa na nyumba mjini yule.
Walinipa lift Rasuli, alafu na yule mzee yule Mabaraza. Mzee Mabaraza, si unamjua? Mzee msomi yule. Wakanipa lift siku moja. Kana naenda mjini. Wakaniambia, wakanipa lift, tumekaa shehe Alhaji. Alhaji nani? Si ni Alhaji siku hizi. Huyu nani Rasuli si Alhaji, ameshaenda kuiji Maka. Ameshakuwa Alhaji. Alhaji na shehe, mimi niko katikati. Wakaanza kuniambia, lakini mchungaji, kama kuna watu wana Roho Mtakatifu, wewe una Roho Mtakatifu. Nikasema Alhaji ananiambia habari za Roho Mtakatifu. Akasema leo kimewaka. Akasema kwa sababu kwanza kabla hujakanyaga kwenye eneo hili, haya mambo hakuna mtu aliyekuwa ameshayasikia. Sijui kutoa mapepo, sijui majini. Halafu akaniambia kitu kingine, lakini kama utaendelea hivi, I see. Hiyo safari ilikuwa nzuri. Nikasema Mungu asante, umestopisha basi ili Alhaji na Shehe wanipe lift nisikie mambo yanayoendelea huko. Wakasema kama utaendelea hivi utawabadilisha vijana wote wa maeneo haya. Akasema maana samani, lakini wakasema maana naomba mnisamee, si kashifu dini yoyote. Wakaniambia maana unajua hapa tuna Waislamu, hapa tuna Wakatoliki pale, hapa tuna Walutheri. Hakuna aliyeweza kubadilisha vijana kama unavyofanya. Kwa kweli kama kuna Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ndo nasema ukweli mbele za Mungu. Akasema kama kuna Roho Mtakatifu, pale kuna Roho Mtakatifu, kwenu kuna Roho Mtakatifu. Nikasema yani sasa huyu Roho Mtakatifu amemjua juaje? Sasa sijui mimi ni shehe na Alhaji. Sasa kama kuna Roho Mtakatifu, kwa kweli pale kuna Roho Mtakatifu. Wanaona nini? Nguvu ya kubadilisha watu. Bwana sasa wanasikia viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Ni shuhuda. Maana ukitaka kuwapelekea watu Yesu, Mungu nilipokanyaga kwenye kile kijiji alichoniambia, usimuite mtu awaye yote najisi. Hicho ndicho neno la Mungu alichoniambia Bwana. Alinisaidia kama Mungu alivyomsaidia Petro katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Yaani aliniambia usimuite mtu awaye yote ni najisi. Kwa hiyo ile neno Mungu ndilo lililonisaidia nisijitenge kuanza kujenga dini. Kwa hiyo ulikuwa unanikuta niko kwenye nyumba ya shehe, niko kwenye nyumba ya Mluteri, niko kwenye nyumba. Siku moja Mungu akanipeleka nikawa kwenye nyumba ya padri paroko, tukaongea. Mzee alikuwa anaitwa Mzee Ngimbwa, akaniambia kijana, kwa kweli unayoyafanya hapa Mungu akaniombea, hata kama aliniombea yule mzee ameshakwenda kuwa na Bwana. Yaani ni padri yaani kila mtu alinitia moyo kwa sababu aliona. Unajua ukiingia na Yesu, ndio maana ile kanisa mpaka leo hakuna kibao. Haya mabango tumeyaweka kwa sababu mjini kuna complication nyingi. Imebidi tu, yani tumelazimika kuandika victory, victory, victory. Lakini kwa moyo wangu wote kanisa lile limekaa miaka 30. Tunasema hakuna kuweka kibao. Hapa sio kanisa, hapa ni mji wa makimbilio kwa watu wote. Usiwe na mawazo ya kidini. Yesu hakutuletea dini. Yesu hana dini. Yesu hana dini. Yesu yuko hai kwa ajili ya watu wote. Anaitwa Mwokozi wa ulimwengu kabisa. We are not religious people. Mtu akiwa na roho wa Kristo ni kiumbe kipya. Rose, mimi sijui, lakini Mungu ameomba sana. Amen. Kaza omba. Amen. Pray. Hatujaitiwa maisha. Hatumjui Yesu kwa jinsi ya mwili. Yesu yu ndani yangu. Hebu sema Yesu yu ndani yangu. Sema Yesu yu ndani yangu. Sema Roho wa Kristo yuko ndani yangu. Sema Roho wa Kristo yuko ndani yangu. Sema kwa ujasiri, be bold. Sema Roho wa Kristo yuko ndani yangu. Sikupokea roho ya dini. Sikupokea roho ya dini. Nilipokea Roho wa Kristo.
Akasema mfungueni punda na mwanapunda, nileteni kwangu, nitamtumia kwa ajili ya utukufu wangu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Wangapi wenye Kristo ndani mwao? Uliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi? Haukumpokea Yesu kwa namna ya kimwili. Punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vijana na wamama na kila mmoja. Hasa vijana, mko vyuoni, mko wapi, mko wapi, mko mashuleni. Kijana anakuambia mimi nakupenda. Mwambie nina Yesu, umuone, lakini Yesu yuko ndani mwangu. Huu mwili sio mwili wa kuchezea. Ninaye yeye aliyeumba vitu vyote. Sitamani kitu chochote. Christ in me, hope of glory. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Amen. Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio na wasioamini. Jamani, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa tumebebeshwa mizigo. Usikubali mtu yeyote akutwike mizigo, na hatuna hata mzigo wa dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wanabeba mizigo ya dini. Sasa usimwamini Yesu. Haya mambo ya kumwamini Yesu ni ya warokole. Wametwikwa mizigo. Saa hizi ukienda baadaye saa 10, saa 9, saa 10 wametoka makanisani, mabaa, magari yalikuwa yamejaa kanisani, sasa yanahamia kwenye mabaa. Mizigo mitupu. Na vijana wametoka makanisani, wana nguo za kanisani, wana nguo za kuwa uchi huko baharini. Si baharia, si baharini, si baharia kituoni. Yaani wana staili zao. Yaani ni maisha ya kinyonga. Kuna maisha ya kanisani, kuna maisha ya mitaani, kuna maisha ya gizani. Hayo maisha achana nayo. Ulikuwa umefungwa, sasa uko huru. Achana na maisha ya utumwa. Achana na maisha ya gizani. Hallelujah. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, ombeni macho yenu. Unajua Jumapili iliyopita nilikufundisha mapepo yanakaa kwenye mwili. Kuna vijana yani macho yao yani yameshapagawa na mapepo ya uzinzi. Kila akimuona mtu yani tamaa inanyanyuka, macho kemea macho yako, ondoa pepo. Ondoa mapepo kwenye macho yako. Yaani wewe utamuona huyu ni mzuri, yule ni dhahabu, huyu ni shaba, huyu ni ng'aa, huyu ni jua, huyu ni wewe utakufa kabla umeshafunguliwa. Wewe sio mtumwa tena. You are free. Kubali uhuru wako katika Kristo Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mtu awaye yote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale, ya kale, ya kale yamepita. Tazama Bwana anafanya mambo yote kuwa mapya. Haya maisha sio maisha ya kidini dini. We are a new creation. Sisi ni viumbe vipya katika Kristo Yesu. Tuna roho nyingine. Ile roho ya utumwa haunayo tena. Kuna mwingine anasikia anasema, lakini mchungaji, saa ya maneno yaache tu, kwa sababu humu ndani, hata ndani ya kanisa nimeshaanza kuandika barua, nataka nimpoze fulani. Unampoza wakati hata nyumba huna, hata kitanda huna. Achana na mambo ya ujinga. Huna hata kazi ya kufanya, hata maisha yako hayana mwelekeo. Mimi nasikia sasa naweza nikaanza kutengeneza. Unatengeneza nini? Tengeneza kazi kwanza. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mjue Mungu uliyembeba. Haleluya. Mjue Mungu. Nataka nikupe shauri.
Mtu awaye yote asikupeleke kwenye utumwa. Amen. Awe mwanadamu, awe malaika, iwe ni roho, asikurudishe kufungwa kwenye mti kama mwanapunda. Mwambie Yesu ameshaniweka huru, nimefufuliwa pamoja na Yesu. Nina roho ya wana. Maisha ya kale yamepita. Usitamani maisha ambayo Mungu ameshakutoa. Amekupa upya katika roho. Amen. Amekupa uzuri, amekupa upya, amekupa nuru. Usikae tena gizani. Inua mikono yako kwa Bwana. Yes Lord. Anza kumwadhimisha Mungu ndani ya moyo wako. Inua mikono yako. Mwadhimishe Bwana. Yesu amekupa roho ya uhuru. Wewe sio sehemu ya magonjwa, sio sehemu ya mauti. Una uzima tele ndani yako. Hatumjui Yesu kwa namna ya kimwili, tunamjua Yesu kwa namna ya kiroho. Tulipokea roho wa Kristo. Natembea katika uhuru wangu. Hakuna. Mwadhimishe Mungu wako. Tulikuwa tumefungwa, sasa tumefunguliwa. Tulikuwa tuko kifungoni, tulikuwa tunabebeshwa mizigo. Yesu akasema mfungueni, mleteni kwangu. Biblia inasema mwanapunda wakatandika mavazi, wakatandika mavazi, wakatandika mavazi, wakatandika mavazi yao, wakatandika heshima zao. Mungu ameweka heshima juu ya maisha yako. We are no longer who lives. Sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani ya kila mmoja wetu. Magonjwa hayana sehemu. Chochote ambacho kimeelekea kufa kwenye maisha yako, iwe ni kazi, iambie kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unaelekea kufa, Bwana ameniambia waambie watoto wangu, ndio wameomba, lakini waambie wasimame. Biblia inasema ukiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala usione shaka, bali uamini kwamba hayo usemayo yametukia, yatakuwa yako. Bwana ameniambia waambie waseme, watamke mbele yao mlima ulioko mbele yao, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi zako. Bwana amesema wameomba muda mrefu, lakini waambie wajifunze kutamka. Itamkie milima, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Yesu alipotaka kumfufua Lazaro alisema, Lazaro njoo huku. Iambie kazi ambayo umeitafuta muda mrefu, iwe kazi, njoo kwangu. Iambie kilichokufa kije. Fufua vilivyokufa, fufua vilivyokufa, fufua, fufua, fufua katika jina la Yesu. Hiyo biashara uliyoianza, sema na achilia roho ya ufufuo. Tamka, tamka. Lazaro alifufuliwa. Sio kwamba Yesu alienda kaburini kupiga magoti, ni aliamuru, ewe Lazaro njoo huku. Fufua, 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 fufua. Tamka kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliokutesa muda mrefu, uambie ewe mlima. Unajua sayansi ya kiroho anasema utauambia mlima ukatupe baharini. Maana yake ni nini? Mlima wa udongo ukikanyaga kwenye maji unayeyuka. Hiyo ndio Yesu anasema huo mlima ukishuka kwenye maji hautauona tena, maji yatayeyusha udongo na vitazama chini. Anasema tupa baharini, tupa baharini, tupa baharini. Change your situation by confessing. Badilisha hali hiyo. Haijalishi wamekwambia una kansa, iambie kansa, Roho wa uzima aliyoko ndani yangu, kauka. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Mathayo sura 17, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mathayo sura ya 26 mstari wa 19, yasiyowezekana kwa wanadamu. Confess it. Confess it. Confess it. Kiri kwa kinywa. Mathayo 19 mstari wa 26. Biblia inasema hayo mambo yasiyowezekana. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu. Mathayo 17 mstari wa 20. Ukiuambia mlima huu, hata ukiwa na chembe ndogo kama haradali, ukauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala huoni shaka. Imani yako, imani yako, Yesu yuko ndani mwako. Iambie, waambie mlima, waambie hali yako, useme Bwana nisaidie. Bwana ameshakusaidia, ameachia roho wa Kristo. Sema kwa nguvu na kwa ujasiri. Be bold. Kuwa jasiri. Waambie mlima wako, toweka. Ewe msiba, ng'oka. Yes. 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 Fufua vilivyokufa. Fufua yaliyokufa. You are a new creation. You are a new creation. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Kristo ndani yangu. Kristo ndani yako. Kristo ndani yako. Kristo ndani yako. Kristo ndani yako. Unasema hili jambo mchungaji, limekuwa jambo ambalo nasogea alisogeleki. Nimetaabika lakini alisogei. Mtu wa namna hiyo, sogea hapa mbele. Sihitaji wale bwana mchungaji nimeamka na mafua. No, mafua kemea mwenyewe. Kemea mwenyewe. I need the situations. Nataka mambo yale ambayo umeomba, umefunga, umesema hayasogei. Nimedili nayo hayasogei, hayasikii. Leo yatasikia. Leo yatasikia. Leo yatasikia. Nielewe ninachosema. Nasema hivi, sihitaji yale mambo mchungaji leo nasikia kifua kinauma, labda umewasha usiku kucha feni inakupuliza. Hayo sio hayo ninayosema. Ni yale umesukuma hayasukumiki. Umefunga na kuomba hayasogei. Umefanya kila kiwezekanacho, hakuna kinachosukumika. Hayo ndio Yesu anataka ayafufue leo. Resurrection power. Resurrection power. Resurrection power. Anza kumwadhimisha Bwana. Usiangalie hilo. Ondoa macho yako kwenye hilo jambo. Nataka umwangalie Yesu aliyefufuka. Nataka umwangalie mfufuaji. Usiangalie mlima. Ondoa mlima. Ondoa macho yako kwenye mlima. Kwa hilo jambo nataka kwa pamoja, kwa imani moja, tumwangalie Yesu aliyefufua na anayefufua. Ondoa macho yako kwenye jambo hilo. Ondoa. Usimjue Yesu kwa namna ya kimwili. Badilisha hatima ya watoto wako. Badilisha biashara yako. Badilisha benki account yako. Badilisha mitazamo yako. Iseme uzima ingia. Amuru mashariki, amuru magharibi, amuru kaskazini, amuru kusini. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Kwa Roho wa Kristo aliyoko ndani yako. Power. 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 Power of Holy Ghost. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh. Kore mama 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 mama. Come on. Come on. Come on. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na kwa neema hiyo ninaachia nguvu ya Kristo Yesu aliyoko ndani yangu. Yesu Kristo aliyoko ndani yako. Yesu Kristo aliyoko ndani yako. Mlima yeyuka. Mlima yeyuka. Mlima yeyuka. Mlima yeyuka. Mlima yeyuka. Mlima yeyuka. Now. Now. Sasa. Now. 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 Kwa jina la Yesu. Yeyuka. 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 Na kufunga wewe milima. Na kufunga wewe mlima. Na kutupa baharini. Na kutupa baharini. Na kutupa baharini. Wewe mlima. Wewe mlima. Wewe mlima. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Hey! Go! Ng'oka. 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 Kwa jina la Yesu. Ng'oka. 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 Ng'oa. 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 Una roho wa uumbaji ndani yako. Una roho wa uzima ndani yako. Change your situation. Badilisha hatima ya watoto wako. Badilisha hatima ya biashara yako. Badilisha hatima ya uzao wako. Badilisha hatima ya ndoa yako. Badilisha kwa kuamini na kwa kusema uzima wa Kristo. Change now. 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 Oh! Never come back again. Usirudi tena. Usirudi tena. Usirudi tena. Usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea na neema ya Mungu. Ile kwa rebo cheke. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Stand on your feet. Stand on your feet. Simama kwa miguu yako. Hauwezi ukapigana ukiwa umepiga magoti. Stand on your feet.